Unatazama Firdaus TV.
Shetani toka mwenyewe. Toka mwenyewe shetani. Toka mwenyewe Makata Subiani. Toka. Toka jini Kibwengo. Toka jini Kinyamkela. Toka jini Kisenzina. Toka jini Maimuna. Toka, ondoka, ondoka. Angalia majini yanayopata shida. Angalia majini yanayopata shida. Angalia majini yanayopata tabu. Nusu hiyo dawa. Nusu hiyo. Nusu mara utakapokuambia inatosha. Kama una jini chafu ataondoka mwenyewe, hawezi kuvumilia. Kuna jini nyoka, kuna jini Kinyamkela, kuna jini Subiani, kuna jini Makata. Makata. Makata uko wapi? Makata! Jini Makata. Makata uko wapi? Makata. Unaposikia Makata maana yake ni jini aliyefunga riziki. Makata aliyefungwa ndoa asiolewe. Mwaka huyo hawezi kuolewa. Yaani ulichotuma kwake asipate ndoa tu. Uko wapi wewe jini Umi Subiani? Ya rijalu min aljinni. Ifriti min aljinni. Atia, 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 atia. Nusa tena hiyo dawa, endelea kunusa. Baada ya jaraba hiyo inaita shetani toka mwenyewe. Kuna dada mmoja ana jini katika maziwa yake. Ana jini kifuani. Kuna jini katika miguu ya kulia, mguu wa kushoto. Kuna jini la kusababishia kipanga uso. Kuna jini la kusababishia kichefuchefu. Kuna jini mahaba la kusumbua. Kuna jini chiketi. Kuna jini mahaba. Kuna jini recha, kuna jini dume. Kuna jini mahoka. Kuna jini makata. Kuna jini hembe. Kuna jini nyoka. Kuna jini wa Kimasai. Kuna jini nyoka wewe. Kuna jini bahari. Kuna jini bahari wewe. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, kila mwenye jini mchafu. Jini mchafu uko wapi? Jini wa kula mimba, jini wa kula mimba, jini wa kula mimba, jini wa kula mimba. Jini wa Kimasai. Jini wa Jini mbaya sana. Anatolewa, anawangishwa na bibi yake. Bibi yake amemkamata huyo mtoto. Anapigwa umeme. La ilaha illallah.
Nisivyowaogopa.
Naomba ukae chini, hiyo dawa watu wetu kwa bure. Naomba ukae chini. Kama mwanamke amesimama amesimama atakuwa na athari ya uchawi. Ukiona mtu amesimama basi huyo atakuwa na kijambo. Majini yote njooni mbele. Masta, beba watu, beba watu walete mbele. Masta, Shedewish. Wewe watu walete. Wewe watu walete. Wewe watu walete. Beba watu walete. Beba watu walete. Beba watu walete. Beba wote. Beba wote hao. Yuko wapi? Director. Sioni. Beba watu hao wote walete. Director njoo mbele. Beba watu wote walete. Beba wote haya, njoo nimsalimishe huko. Njoo nimsalimishe huko. Njoo mpige magoti, njoo nimsalimishe huko. Haraka njoo. Haraka njoo. Haraka Subiani kila mtu kisema. Haraka njoo nisalimishe. Naitwa na mkubwa wenu Tekiruri nasi. Haraka njoo. Weka chini hapo. Weka wakati wengine, fanya sasa. Beba watu masta watu. Beba watu walete hapa. Beba watu, beba watu, beba watu. Watu walete mbele. Beba watu walete hapa. Wewe ni Simba. Bebe mbebe mbele shida yote. Beba walete hapa. Beba hapa.
Tunakwenda kuramba. Ukaondoshe uchawi. Ikaondoshe majini.
Ikaondoshe majini.
Pisheni njia basi hapo.
Inuka.
Sogeza hapa.
Sema sema ya Rabbi.
Mpishe hapo, mpishe hapo. Sogea hapo apite.
Mmoja ashike
Anapita mwenyewe. Ah.
huyo mama anaroga usiku. Huyo mama dada mwenyewe anaroga usiku huyo. Tumbo lisimama. Sema ewe Mwenyezi Mungu. Uchawi ikiwa nimelishwa au nimelishwa. Hii sio chawi wala ngili. Vitu vinavyounguruma katika tumbo ni uchawi. Ee Mwenyezi Mungu, katika tumbo langu hili, mwambie kuna binya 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 tumbo.
Katika tumbo langu
Baba yangu binya binya tumbo, kina baba waelewe, binya binya tumbo, baba binya binya tumbo, binya binya tumbo. Kuna vitu vipo katika tumbo. Leo nalalamika nguvu za kiume, unakula madawa za kiume. Binya binya tumbo, kuna watu wataanza kutapika hapa. Sema ee Mwenyezi Mungu, kama kuna uchawi binya binya, au kifungo,
Ee Mwenyezi Mungu, kama kuna uchawi ama kifungo
kifungo cha chango au ngiri, kifungo cha maradhi, cha vitu kutembea, ikiwa nimelishwa au nimenyweshwa katika vyakula vya shughulini, katika vyakula vya shughulini, katika vyakula vya shughulini, hizi mbavu zinazonibana, kifua kinachonibana, vitu vinavyotembea katika mbavu, guse mbavu, katika mbavu, katika kifua, ee Mwenyezi Mungu, na vibonyeza bonyeza hivi na vipiga niweze kuvitoa, ikiwa nimenyweshwa matapishi au mifupa ya nyama za maiti au takataka za baharini, ee Mwenyezi Mungu nakuomba uchafu utolewe, uchafu uweze kutoka,
cha chango au ngiri, kifungo cha maradhi kwa vitu kutembea, ikiwa nimelishwa au nimenyeshwa katika vyakula vya shughulini, katika vyakula vya shughulini, katika vyakula vya shughulini, hizi mbavu zinazonibana, kifua kinachonibana, vitu vinavyotembea katika mbavu, katika kifua, Ee Mwenyezi Mungu, na vibonyeza bonyeza hivi, na vipiga niweze kuvitoa, ikiwa nimenyeshwa matapishi au mifupa ya nyama za maiti au takataka za baharini, Ee Mwenyezi Mungu nakuomba uchafu uweze kutoka.
Fumba macho dakika moja, alafu shike tumbo, tuona watu namna wanavyokuwa kutapika. Ya Rabbi, naamuru uchafu uliolishwa, ya Rabbi, ndoto uliolishwa, unalishwa takataka, umelishwa tupu za watu, umelishwa uchafu wa bahari. Ewe jini ambaye kichefuchefu kinaweza kupanda, kichefuchefu kinaweza kupanda, umemlisha vitu, umematilie vilivyochanganywa na hatari, waliolishwa damu za mwanamke kujifungua, waliolishwa nywele za maiti, waliolishwa na kunyweshwa vyakula shughulini. Huyo mlimwekea ilizi shughulini, alipokwenda msibani akala vyakula vya msibani. Huyo mtoto alipokwenda shuleni siku ya sherehe alikula chakula, hicho chakula kiliwekwa misukule, kiliwekwa vipande vya nyama. Huyo baba na kichefuchefu, vitu vinapanda vinatembea tumboni. Haya majini yote na mamlo, anza kujigoa. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam naj'al kaidahum fi tadlil wa arsalna alayhim. Tapika Mwalimu Kunja. Inshallah, Mwalimu Magasi. Ya Rabbi, nakuomba utulishe majumbani kwetu kwa salama na amani. Ya Rabbi, tukinge na mikosi na hasad na ushirikina. Ya Rabbi, tunakuomba utusaidie ya Rabbal Alamin. Amin. Tunusuru kama ulivyomnusuru Nabii Musa kwa Firaun. Amin. Tunusuru kama ulivyomnusuru Nabii Yaqub. Amin. Tunusuru kama ulivyomnusuru Nabii Yunus. Amin. Katika tumbo la samaki. Amin. Dhidi ya ubaya na hasad na mikosi na mabalaa. Amin. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie salama ya Rabbal Alamin. Amin. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie kila la kheri ya Rabbal Alamin. Amin. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba wagonjwa wetu waponye. Amin. Wanaotumbukiza katika uchawi kuanzia leo wasitumbukize tena. Amin. Watoto wetu kuanzia leo wakasome vizuri. Amin. Kila mfanya biashara hapa akauze biashara yake. Amin. Ya Rabbi, tunakuomba ujalie nchi yetu ya Tanzania. Ya Rabbi, jalie Tanzania. Ya Rabbi, jalie Tanzania. Ya Rabbi, jalie Tanzania amani. Ya Rabbi, jalie rais wetu Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia, rais wa Tanzania, mtetezi wa wanyonge, mtetezi wa wanyonge, mtetezi wanaodhulumiwa. Yeye pamoja na makamu wake Mpango, pamoja na mawaziri wote, Waziri Kassim Majaliwa, Waziri Abdallah Hamisi Ulega, wakuu wa wilaya wote, wakuu wa mkoa wote, madiwani wote, wabunge wote, watendaji wote. Mwenyezi Mungu, shule zote za hapa, shule zote za hapa Kiwalani, kama kuna watoto wanataka kuwatoa wenzao, wawe washindwe kuweza kuwatoa, washindwe kuweza kuwatoa, kuwaroga wenzao, wasiweze kuwaroga, bodaboda wanawaroga wenzao, wanafanyia wao kuanzia leo, uchawi wao usifanye kazi katika majumba tunayopanga haya, nyumba ya Misukule Mwenyezi Mungu iunguze. Mwenyezi Mungu tunakuomba amani itawale katika nchi yetu, amani idumu hapa Kiwalani. Mwenyezi Mungu ajalie majirani wote hapa Kiwalani. Mwenyezi Mungu ajalie ama wote hapa Kiwalani wasiokuwa na ndoa wapate ndoa, ambao wote wa Kiwalani wasiokuwa na ndoa wapate ndoa. Allah, nakuomba waliokuwa wana kazi zitie nuru kazi zao, watoto waliopungukiwa fahamu watilie fahamu katika vichwa vyao, wote washike namba moja, tupate madaktari, tupate mawaziri, tupate manesi, tupate wanajeshi, tupate mausalama. Mwenyezi Mungu ajalie wanajeshi wote waweze kufanya mafunzo vizuri, wape afya njema za kwenda kambini kila siku. Maaskari wote, maaskari wote uchawi usisimame kwao, maaskari wasitokee mtu kuwaroga, kwa sababu wanafanya kazi kubwa kutulinda raia. Mwenyezi Mungu wajalie vyombo vyote vya kiserikali, wajalie TRA, wajalie vyombo vyote, vyombo vyote vya usafiri Mwenyezi Mungu vijalie, vya baharini na vya nchi kavu. Mwenyezi Mungu, ajali zimekithiri sana, ajali zimekuwa nyingi sana. Mwenyezi Mungu, hapa Kiwalani wachawi ni wengi, hapa Kiwalani wachawi ni wengi, hapa Kiwalani watoto ni wengi wametolewa katika uchawi. Mwenyezi Mungu nakuomba, huyu ambaye mtoto ametolewa katika uchawi, kuanzia hivi sasa bibi yake amwache, bibi yake amwache, bibi yake amwache, sema niachie. Pangusa uso wako mara, futa mara nne usoni mwako, sema alhamdulillah. Hii naomba msikize maelekezo, sema inshallah. Kesho naomba mje mmejipanga, sema inshallah. Tena inshallah. Huenda hata nisibadilishe nguo siku ya leo, sema inshallah. Leo siwaambii nalala wapi, sema inshallah. Ila litakalotokea leo Kiwalani, naomba tusameane. Mnasemaje? Mnasemaje? Mwalimu Kiba, nisikilize vizuri kaka, kesho utaona. Semeni inshallah. Hii munawara watu wengi watakosa. Mmenilaumu Sheikh Kunja kusema mtakusamehe. Kama mmetumia gharama, mimi nitakulipeni gharama zenu za muhadhara, ila mimi naleta mimi. Semeni inshallah. Nimesema nauza shilingi ngapi? Hamsahau jamani? Semeni mashaallah. Nyingi ndogo, nyingi ndogo.
Mapema kabla sijaanza kusema, sema inshallah. Ndugu zangu, mimi natoa kuja kuona makubwa, sema inshallah.
Samahani, Yani umesema 5,000 3,000, kwa sababu kawaida huwa ni 5,000 au
Naomba kutoka hapa mlaumu huyu anafanyia fitna
3 na 5 zinafanana.
Sekunde usinichokoze, sema la ilaha illallah. Sekunde nakuomba sana usinichokoze. Nataka nifanye kama nilivyofanya. Ukitaka usipande ndege tena, endelea na huo mdomo. Sema la ilaha illallah.
Mimi sijisifu. Watu wengi wamefanikiwa kupitia mimi.
Sekunde kama naomba kwanza naambia hadharani.
Katika watu waliopata fursa kwenda nje sana,
Sekunde amepata fursa za kwenda nje sana. Na katika ardhi ya Nairobi nilifungua kituo ambaye huwa anasimamia ni Maalim Kumbe. Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kumbia ni kaka yangu na ananiheshimu sana.
Sema la ilaha illallah.
Kesho waambie, sema inshallah. Hiyo dawa sasa nitatoka mwenyewe. Ukifika chukua majivu, chukua
hayo
majivu, changanya kidogo katika hiyo dawa, sema inshallah. Lakini kesho nataka kila mwenye shida, kila aje na unyayo wake. Mmenielewa? Sio unachukua panga unajibetua pia, kanyaga. Nataka unyayo wa kushoto, unyayo wa
utakanyaga kwa mguu wako wa kushoto,
mguu wako wa kushoto. Unaona, ukishakanyaga
papo na mguu wako wa kushoto, kidogo,
utazoa utaweka katika mfuko, utakuja nao. Kuna watu wamezikwa makaburini, kesho
tutakwenda kuwatoa. Sema inshallah.
Inshallah. Mafuta pale yameisha, kila siku yameisha. Allahu akbar. Wale ambao wamekosa basi inshallah, ambao hawajapata bahasha, kesho leo kuna bahasha tunaweza kuzitoa. Sema inshallah. Naomba sote kwa pamoja tusimame. YouTube andika Firdaus TV. Firdaus TV. Hivi vipindi vya hapa vinakuwa vinarushwa live, lakini pia vinakuwa vinarekodiwa kuweza kurushwa live. Ukiandika Firdaus TV utakutana video zangu zote toka nikiwa na umri wa mwaka mmoja na nusu. Video zangu zote utazikuta. Sema inshallah. Naomba sote kwa pamoja tusome Ayatul Kursi mbili. Bismillahirrahmanirrahim.
La ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u
indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات.
Allahu Akbar. Jamani, naomba tusikilizane, kuna maelekezo hapa. Naomba tusikilizane.
Naam, unaona kabisa wananchi waumini wameshindwa kuamini kuwa sasa hivi Sheikh Sharif Firdausi anaondoka maeneo haya, na haya unaona ni mamilioni ya watu, maelfu kwa maelfu, ambapo leo wameshuhudia mambo mazito sana, mambo makubwa sana. Na ikumbuke kuwa leo ni siku ya tano kuja maeneo haya hapa, na ilibidi iwe leo ndio mwisho, lakini amesema kuwa hapana, kwa mazito aliokuwa maeneo haya ameshindwa kuamini na ameshindwa kumaliza tukio lake la hapa maeneo ya Kiwalani, viwanja vya Mti Pesa, na kesho ataendelea mambo makubwa sana maeneo haya, kwa sababu amesema kuwa moja ya sehemu zake alizokuwa ameenda kuna vitu vizito ni hapa maeneo ya Kiwalani Mti Pesa. Hii ni Firdaus TV ambapo tunakuletea update zote kutokea maeneo haya na maeneo tofauti tofauti, ambapo Sheikh Sharif Firdausi, kijana mdogo ambaye aliotunukiwa, aliopewa mamlaka makubwa sana ya kusaidia watu kwenye mambo ya kichawi, mambo ya majini, mambo tofauti tofauti, ni Sheikh Sharif Firdausi pekee, na hapa ndio sehemu pekee ambapo unapata update zote. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea Firdaus TV. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe, pia kucomment. Asante sana.
Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio.